Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Naitwa Michael Harold Aramalogo, ni katibu wa kikundi hiki cha kutunza na kuhifadhi mazingira Chapakazi, ambacho kwa kweli kwa sasa kinatimiza umri wa miaka 20, na ndilo jambo pekee kubwa na muhimu ambalo limetufanya tuandae hafla hii ya leo fupi, ili kwamba walau tumshukuru Mungu kwa pamoja, lakini tusingemshukuru Mungu bila kualika wenzetu na uongozi mzima wa mkoa kama hivi wa wilaya yetu. Na tumeandaa hili swala ili kuweka namna nzuri ya kuendelea kujenga kumbukumbu kwamba tumefanya nini kwa miaka 20, mwaka huu tunalenga kufanya nini, lakini pia kila mwaka mwezi kama huu tutakuwa tukirudia kufanya. Kikundi chetu kimekuwa kikijishughulisha na masuala mazima ya mazingira, hasa kuzalisha miche, kupanda miti, kufanya kazi zote za bustani majumbani, lakini hata kwenye mataasisi ya binafsi na hata ya serikali. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi chote hicho miaka takriban 20, tumefanya kazi ambayo tunaiona kwamba kwa namna fulani imetupa namna nzuri ya kuweza kupendezesha jiji letu ambalo awali lilitia shaka sana kuhusu hali yake ya unusu jangwa. Kwa kweli kijani ya sasa mnayoiona, Chapakazi imetia mkono kwa kiasi kama cha 50%. Tunashukuru sana. Kweli mmetuunga mkono, mmekuja mmetushika mkono katika kazi yetu, na tunaendelea kuhitaji sapoti yenu ili kwamba habari hii isonge mbele zaidi.
Tushukuru kwa ajili ya jitihada ambazo zinafanyika kuhakikisha Dodoma yetu inaendelea kuwa ya kijani. Mheshimiwa DC, kama unakumbuka mwaka 2017 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alikuja na hoja ya kutamani jambo la mazingira hasa mkoa wetu wa Dodoma uweze kubadilika. Sasa kile alichokianzisha tunaona kinaendelea kupata kasi kupitia kwa ndugu zetu wadau wa mazingira. Naomba tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa makofi mengi sana. Sisi watu wa Dodoma Makulu kwanza tuna furaha kwa sababu ofisi ya mkuu wa wilaya sasa imehamia kwenye kata ya Dodoma Makulu. Makulu oye! Lakini pia Mheshimiwa DC, tukushukuru kwa kuweza kuja. Tunafahamu una majukumu mengi unayoyafanya, umetuheshimisha sana, wewe ni mzalendo sana, unashuka kukutana na wananchi wako wakati wote.
Kwa jina naitwa Samson Jackson Mkopi, katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Dodoma Makulu. Mheshimiwa DC, awali ya yote kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameweza kutufikisha katika siku hii ya leo sisi wote kushiriki katika kuzindua ofisi yetu mpya ya mkuu wa wilaya. Kimsingi tukupongeze wewe kwa maana katika jiji letu la Dodoma sasa ni historia, haijawahi kutokea, na ofisi hii imejengwa chini yako. Kwa hiyo tunakupongeza sana Mheshimiwa DC kwa kutupatia ofisi, na nilikuwa nanong'ona na balozi mmoja hapa nikasema hongereni sana ndugu zetu wa Njedengwa huku, sasa tutakuwa hatufungi safari tena kuelekea mjini. Matokeo yake tunanunua pipi au unachukua mua unapandisha tu hapa unakuja kumuona Mheshimiwa Sheikh Mweli. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana, lakini pia tukushukuru kwa kuja, na mimi nirejee salamu hizi kwamba tunakushukuru kwa kuja Mheshimiwa DC, tunajua una majukumu mengi, lakini kata ya Dodoma Makulu umekuwa ukiipendelea mara kwa mara. Hakuna tukio ambalo tumewahi kukualika au katika tukio lako umetualika tukafika, wewe usiache kufika, lakini hakuna siku ambayo tumekuita ukaacha kuitika. Kwa hilo sisi tunakushukuru sana. Lakini Mheshimiwa DC, kwa sababu nilipanda mti kwa ajili ya kaka yetu Anthony Peter Mavunde, mbunge wetu wa jimbo la Dodoma mjini. Tunajua sasa hivi mheshimiwa ni waziri, na kuwa waziri wa madini na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais ni kwa ajili ya ushirikiano mkubwa ambao mnampatia nyinyi katika kutekeleza majukumu kwa ajili ya Watanzania wa hapa jimbo letu la Dodoma mjini. Na Mheshimiwa DC, Mheshimiwa Rais akamuona, akaona kuwa sasa anafaa kutumikia Watanzania wote katika Wizara ya Madini. Na nadhani ameshindwa tu kufika hapa kwa ajili ya majukumu mengi ambayo alionayo. Kwa hiyo jamani, tunaomba tupokee salamu za Mheshimiwa mbunge. Nadhani hili ambalo analifanya DC hapa, Mheshimiwa mbunge yuko naye bega kwa bega. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana.
Makofi ya kweli kweli.
Masuala ya mazingira umekuwa ukilipa kipaumbele.
Tumeona UDOM umeweka miti, lakini Dodoma Makulu hapa shule ya Msangala leo ulikuja ukaweka miti. Tumeona maili mbili na maeneo mbalimbali umekuwa ukiwa mstari wa mbele katika kuifanya Dodoma yetu kuwa ya kijani. Na leo huu ni mwendelezo kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. 2017 tulimuona mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye leo ni rais, alileta hiyo sera na ikawa inatekelezwa, lakini hatimaye Philip Mpango ambaye pia ni makamu wa rais sasa hivi pia naye aliitilia mkazo, na leo hapa tuko katika kuendeleza kuitekeleza sera hiyo, kuifanya Dodoma kuwa ya kijani, na sio Dodoma tu. Haya ni kwa sera hiyo iliyokuja ni kwa ajili ya mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo tunapotekeleza Dodoma, lakini tunaamini katika mikoa mingine wanatekeleza. Kimsingi sana DC, mimi ni mwisho kabisa nikupongeze, ofisi ni nzuri na sisi wana Dodoma Makulu tunajivunia kwamba sasa tumepata ofisi, lakini kimsingi kabisa bila unafiki niseme tunajivunia sana kuwa na mkuu wa wilaya wa design yako. Na hata ambao tumeishi hapa Dodoma kwa muda mrefu, nadhani tunajua wakuu wa wilaya wengi wamepita, wamefanya kazi, lakini Shekimweli ni kiboko yao. Mimi naamini sana katika utendaji wake, na ikimpendeza Mungu aendelee kumpa hekima Mheshimiwa Rais kukuona wewe kuendelea kubaki katika jiji letu la Dodoma. Na hata kama ikimpendeza Mungu Mheshimiwa Rais kakuona unafaa zaidi ya hapa, basi hata akikupandisha uendelee kubaki, sisi tukutumia hapa Dodoma. Wewe ni hazina ya Dodoma, wewe ni zawadi ya Dodoma.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.